Hii ni meza ya magazeti, uchambuzi magazetini, Jumatatu mpaka Ijumaa saa 1:30 asubuhi ndani ya Manara TV.
Mtazamaji wa Manara TV, ni kualike hapa katika meza ya magazeti. Hii ni usomaji wa magazeti na kupitisha kwa kile ambacho kimeandikwa kwenye kurasa mbalimbali za magazeti. Kumbuka leo ni siku ya Juni 28, siku ya Jumatano. Ni mimi David Felicia D7 Mzoa Zengwe na ndugu zangu hapa Abduli Mkeenge, mkunga huyo ngumi jiwe, na Msudani wa mchongo Leila,
Mm. Mm. Leila Mary.
Mary.
lakini pia na binti Kigoli Betha Mswaga.
Mm.
Betha. Si wanasemaga Betha.
Kizungu.
Mm.
Kizungu the Bertha.
Bertha.
Betha.
Bertha. Yaani kama ulimi unataka kudondoka hiyo
Manara huyo.
Bertha.
Bertha. Sasa kwenu ukiweka nkunde uko wewe Bertha wewe. Wewe Bertha. Sasa Bertha vipi ni Bertha bwana?
Hapo mkunga lifanyike jambo basi hiki.
Jamani.
Mm.
Binti Kigoli.
Kuhusu nini? Jambo gani tena?
Jambo lifanyike bwana.
Mtoto mdogo.
Sawa, gazeti la Nipashe anaandika, anasema mshtuko miamala ya harufu rushwa ni yenye thamani ya shilingi trilioni 2. Taasisi yaipa mbinu serikali kutatua tatizo. Habari nyingine nasema Mwema ataja mambo matano kukabili rushwa polisi. Mkunga.
Mm.
Ni katika kile kitabu chake ambacho amekizindua, nadhani tulikuwepo hapa wiki iliyopita.
Mm.
Mm.
Ndio.
Ni kitabu ambacho kina vitu vingi ndani yake.
Mm.
Unajua, kwa Kachero ambaye ni mstaafu, anapoandika kitabu anakuwa na vitu vingi ndani yake, kwa sababu anakiandika kitu ambacho amejifunza, amekiishi.
Mm. Amekiishi. Mm.
Na kama tunavyojua Kachero, ukachero wako unakwamia pale unapofariki.
Mm.
Lakini asikwambie Kachero amestaafu ndio aweze kufanya kazi ya Kachero, huu ni uongo.
Mm.
Unajua. Kwa hiyo kwangu mimi ni kitabu kizuri ambacho sasa naanza kuhamasika nikitafute, kwa sababu nimesoma story, ametoa vitu vitano sasa hivi, lakini pia ameandika vitu 7 ndani yake vya kulifanya jeshi liwe la kisasa.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo kwangu mimi, Betha Kigoli, Msudani wa Mchongo, Mzee wa Zengwe,
Mm.
Mm.
tunapaswa kutafuta hichi kitabu, ikiwezekana tuwe nacho hapa katika meza yetu ya magazeti, kwa namna moja ama nyingine kitatusaidia.
Mm. Ukiangalia hata ile heading ya kitabu chenyewe kinakwambia utawala, usimamizi na sheria nadhani.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo
Na kingine kwa kuongezea, mzee wetu hakuwa tu kamanda wa kawaida, pia alikuwa ni mwanasheria.
mm, mwanasheria yeye.
Sawa. Lakini habari nyingine nasema mfanyabiashara aliyedaiwa kujaribu mara mbili kujiua ajinyonga store. Yaani inaonekana huyu
Eh,
Tanga hiyo.
Alifanya majaribio ya kujiua mara mbili.
amejaribu. Sasa hivi imepita.
Ina maana
Hiyo Tanga imetokea Tanga tarehe 27 juzi.
Shida ni nini sasa?
watu walikuwa wanamuokoa okoa huyu.
Mimi nadhani kutakuwa kuna kitu, sababu amewahi kujaribu mara mbili
Mm. Mm.
Mm.
Watu wanamuokoa.
akapata huu uokozi, lakini mara tatu ndiyo ameenda amejitundika.
Mm. Mm.
Ukifuatilia behind the scene kutoka kuna kitu. Of course mkewe ameulizwa, amesema yeye hajui nini ambacho kipo, lakini haiwezekani mara moja sawa, mara
Haifahamu.
Mm.
pili, mara tatu
Twende.
kutoka kuna kitu.
Ina maana majaribio yote hayo alikuwa anayafanyia wapi?
Hii
Nyumbani kwake.
Yaani kwenye mazingira tofauti tofauti huyo.
hawajasema amefanyia wapi, lakini ya mwisho ambayo amejinyonga hii alikuwa store.
Mm.
Alikuwa store.
Lakini nikuambie kitu kimoja.
Mhm.
Sababu inayopelekea mtu kujiondoa maisha yake mara nyingi inaweza isiwe sio matatizo yale yanayomzunguka, lakini ni afya yake ya akili ndio inasababisha hicho kitu.
Kabisa kabisa.
Na kukata tamaa kwenye maisha.
Nafikiri inachangia kwa kiasi
Inaweza pia ikawa.
Una kukata tamaa kwenye, hutakiwi kukata tamaa kwenye maisha kwa sababu matatizo yapo, yani kila siku yataendelea kuwepo.
kikubwa.
Ile uwezo wako wa kuhimili yale matatizo ndio yanapima kipimo cha uwezo wako kufikia.
Sawa sawa. Basi mimi niweke kando gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, tuangazie gazeti lingine, gazeti la Mwananchi. Anasema Chalamila, mabasi ya haraka yaende saa 24.
Mm.
Haya mwendo kasi
Kwa Mbagala leo
Afadhali.
Mm.
mpaka kufikia jioni kama hatujasikia kitu, mimi sio mkenge.
Hivi ameanza kufanya kazi?
Imeanza leo na wameanza leo, lakini jambo kubwa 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 ni kwa sababu ya
Mm. Mm.
Saba saba.
Sabasaba.
Sabasaba, eh.
Unajua Sabasaba sikukuu zake tayari zimeshaanza
Okay.
Na leo ndo wameanza.
na kilele chake na leo ndio imeanza, na tarehe
Mm.
Kile ndo kilele.
7 ndio siku ambayo ndio yenyewe kabisa.
Mm.
Kwa hiyo wakazi wetu wa Mbagala dogo, maana unapokaa pale na Mbagala ni kuwa na mdomo.
Mm. Mm. Kabisa.
Kwa hiyo mimi naamini
Kwa hiyo mkunga.
Na wivu.
lazima timu Manara TV itoke hapa.
Mm.
Mm.
Iende mwisho wa kituo na mwanzo wa kituo, kwa maana gerezani.
Tukaangalie hali ilivyo. Mm.
Mimi na mimi tutasikia kitu.
Na mimi nikwambie mkenge.
Kama sio kupenya dirishani tutasikia tu kitu, kwa sababu mimi
Hamna.
Wasije bwana
nakumbuka, sikiliza.
Hata kwenye
akatuharibia mabasi yetu.
Nakupa uzoefu wa mabasi ya mwendokasi yalivyokuja siku ya kwanza.
Eh.
Watu wakawa wamepanda mle bure.
Mm.
Ujue wewe amini, ujue sio kwa ubaya, lakini nchi ina tatizo la watu kutokuwa na ajira.
Eh.
Watu hawashuki mle.
Kwa wanaenda
Wanarudi.
Bwana, watu wanaenda Mbezi, wanaenda Kivukoni, wanaenda Kimara, wanaenda
Wanarudi wanarudi nalo.
Kwa hiyo wanazunguka tu.
gerezani, wanazunguka tu.
Wanasikia raha.
Una
Kwa hiyo hebu fikiria sasa, kama maeneo yetu watu wanazunguka huko Mbagala kutoka kuna kitu, chukueni maneno yangu.
itakuwaje?
Mabasi ndio yameanza kazi leo.
Eh.
Lakini hiyo mkunga inakuwa kwenye Sabasaba tu.
Kuna jambo.
Nakwambia vipi?
Hamna, itaendelea
Mpaka kufikia saa 7
Inaendelea.
mwendelezo.
Maana niliona kipindi kilichopita Sabasaba ilikuwa ni ile muda wa Sabasaba tu, afu baada ya hapo yakastop.
mchana. Betha, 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 mpaka kufikia saa 7 mchana leo.
Mm. Eh.
Kama tujaona clip anatembea mtandaoni,
Kuna jambo.
Mm.
Eh.
mimi sio mkenge.
Sijui kwamba kwa hiyo
Hamna, lakini mimi napinga.
Kutakuwa na kitu tu.
kwamba wataruka dirishani au watapenya dirishani.
Lakini mkunga si kulikuwa kuna ulinzi pale.
Levi, shida sio ulinzi.
Ehe.
Mwendo kasi hizi ujue.
Shida sio ulinzi.
Ehe.
Yaani Mbagala wewe utaona kitu chochote.
Eh. Eh.
Ujue sio nani, sio maisha haya.
Eh.
Kaka, kaka huko Mbagala.
Kwa Mbagala ni tofauti kabisa.
Alafu swala la Sabasaba mkenge nikwambie, mi pamoja na kuishi hapa Dar es Salaam, kuzaliwa hapa hapa, mimi sijai kutaka Sabasaba.
Mm. Mm. Eh.
Acha utani.
Kwa nini?
Ah, kwa nini?
Nafikiri hii iwe mara yangu ya kwanza kutokea hapa Manara TV.
Naye kapande mwendo kasi kaka.
Nipande mwendokasi na zangu Sabasaba.
Uende Mbagala.
Bagala Sabasaba hapa.
Mbagala Sabasaba.
Siko mtoni Mtongani hapa sijui.
Uko mtoni, mtoni.
Eh, si unapitiliza kituo unaenda mpaka Mbagala.
Alienda kuangalia Mbagala hali ilivyo.
Alafu nirudi.
Alafu uzuri wa mwendo kasi ukipanda
Eh,
Mm.
au shuki mle. Kwa hiyo ukienda unabadilisha tu gari ile kwenye nauli yako ile ile.
unageuza nao.
Unageuza nao unashuka pale.
Ah!
Sawa. Habari nyingine anasema TLS yakosoa yatoa ushauri. Hivi mtu akisikia TLS ina maana gani kwako?
Ni Tanganyika Law Society, ni chama cha wanasheria ambacho yani kinadili na mambo tofauti tofauti, lakini mojawapo pia ni kushauri, kutoa ushauri katika masuala ya kisheria kama hivi, kwa sababu swala la bandari ni swala ambalo linahusiana na masuala ya mikataba, ni mara nyingi ni kitu ambacho kinahusiana na sheria. Kwa hiyo nadhani wao kama chama cha sheria wameona wanalo jukumu pia ya kutoa kile ambacho wanacho.
Mm.
Mm.
Na kama hapo kidogo kilichoandikwa anasema TLS inasema inaomba kanuni za kudumu zifanyiwe marekebisho, kutoa muda wa kutosha kwa wadau kuchambua kwa kina mikataba na kuwasilisha mapendekezo yao kwa kamati za bunge zinazohusika.
Eh.
Sawa, niweke kando gazeti la Mwananchi, niangazie kwenye magazeti ya michezo, na kwa kuanza gazeti la Mwanasport. Kabla sijasoma bana, namuona ndugu yetu
Mbona unacheka?
Nungunungu.
hapa akanichekesha, kanifurahisha, si unamuona
Nungunungu.
Akufurahisha nini?
kicheko hicho
Ameanza zengwe.
Meno 30
yote hivi 34 32
naona kama 34 hayo, maana huyu
huyu katoa yote. Sawa. Hii habari kama mkunga
mbona kama sijasikia sauti yake.
Hebu mtazamaji muangalie kwanza mkunga. Na tuwaibie siri. Hii neno la nungunungu mnalosikia la Jonas Gerard Mkude limetoka kwa mkunga.
Eh. Mm. Mkude. Mm. Acha utani bwana.
Eh?
Mimi nilikuwa nasikia tu kumbe mkunga ndo.
Eh.
Eh.
Nungunungu ile mnalosikia limetoka kwa mkunga.
Eh, ni kwa nini?
Huyu hapo mkunga mtazamaji.
Kwa nini nungunungu?
Kwa nini nungunungu? Ni kwa sababu Jonas Gerard Mkude akichukua mpira ni kama anatitia hivi.
Mm. Mm.
Mm.
Nadhani nungunungu kila mmoja anamuona akiwa
Mm.
Ni yule sio mdude anaingia kwenye nini?
labda akienda kushambuliwa.
Mm.
Mm. Anakuwa
Ni kama anatitia
Nungunungu sio nungunungu
anajichanua hivi
hivi afu
akichanua anatoa miba.
yani, anaacha miba.
anaacha miba.
Miba.
Kwa hiyo ukija, yani kama ukienda kumfuata
Ah. Mm.
Lazima
Lazima ule chuma.
kipo unachokipata.
ujichome chome.
Eh.
Sasa habari yake inasema Yanga kumlipa kibosi Mkude.
Mhm.
Kibosi. Yanga hiyo inamlipa kibosi. Yaani pesa anapewa benki, briefcase nini, tunampandishia kwenye basi, kwenye gari,
Mm.
Kaka unampandishia na mwenyewe umo umo umo.
tunampelekea nyumbani Mkude. Yani si kibosi huko. Kocha mpya mtaka mwingine faster, yani baada Mkude tu akataka mwingine faster.
Amtaka mwingine.
Ambaye nani?
Sijui sasa, sijui namba 6 nini? Ambao kila siku Kamwe anayezungumza namba 6 ile kila siku.
Namba 6.
Mtazamaji muangalie kwanza mkunga. Habari nyingine inasema milioni 700 za mzuia kiungo Simba ni yule gumzo kwa mashabiki.
Ismail Sawadogo.
Eh?
Kwa anabaki.
No, kuvunja mkataba wake ni anapaswa kulipwa pesa hizo, na wapo kwenye kubageni, tutakulipa kinamna gani, tutakulipa katika njia hii, tutakulipa katika njia ile.
Mm. Mm.
Na inasemekana Mwamba amegoma, anasema hataki kulipwa pesa katika njia hizo. Inaposema thank you, basi na kwenye akaunti yake pia pawe thank you.
Mm. Thank you.
Thank you.
Mm.
Ndio hivyo.
Yaani hamna ile mambo ya nusu nusu.
Hataki.
Ah.
Mm.
Habari nyingine ya mwisho anasema Kaseja Diarra ni bora Tanzania.
Mhm.
Kabisa.
Kaseja amekubali, amenyoosha bwana. Diarra bwana huyu ni bora
Ni bora.
Mm.
Tanzania. Muonekano wa mbele kurasa Mwanasport.
Kaseja kipa.
Na weka kando gazeti hilo na nimalizie kwa gazeti la Champion.
Mm.
Picha kubwa kabisa hapa. Rangi zenyewe tu zinakueleza.
Mm. Nyekundu.
Na huyu ni beki Mkamerun.
Mm.
Che.
Ilikuwa vita bwana. Nasikia Fountain nao wali Singida Fountain nao wali
Haikuwa vita bwana. Fountain haiwezi kuwa na vita na Simba bwana.
Hawezi kwenda, hawezi.
na mimi nilishangaa ujue. Waliingia pale pa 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 pa.
Yaani mchezaji ambaye anatakiwa na Simba
Wazito. Mm.
Fountain naye kaingia.
na Fountain na nyinyi mnamtaka. Yaani nyinyi Fountain mnashindaje bwana?
Eti.
Si ndio ilivyokuwa hiyo?
Labda umtaje ambaye Simba labda wamtaki au yaani asikudanganye mtu David. Beki Mkameruni. Ushawishi mkubwa kwenye mpira wetu upo kwa Simba na Yanga.
Ndio.
Hanyi Fountain sijui mimi siwadharau Fountain Gate ya Singida.
Mm.
Lakini hapana. Yaani ndio beki atoke Kameruni aje kucheza Fountain Gate.
Haiwezekani. Habari nyingine anasema
Hao wachezaji wa Singida wenyewe watakuja kucheza Simba na Yanga.
Yaani wachezaji
Habari nyingine nasema kigogo wa serikali aingilia dili la Mkude Yanga. Kigogo wa serikali aingilia dili la Mkude Yanga.
Mm.
Kigogo yupi huyo? Na kivipi
Ndio tusome hapo.
Mhm.
mpaka aingilie hili dili, kwani Yanga wenyewe ameshindwa?
Mm.
Au anataka kumbakisha kule kule Msimbazi?
Mhm. Majibu yote yako humo.
Na nilichokisikia kutoka kwa mkuu wa idara ya habari Simba na mawasiliano Ahmed Ally anasema jezi yake
Eh.
Mm.
haitavaliwa. Jezi namba 20 haitavaliwa.
Haitavaliwa.
Yaani ni kitu kizuri, ni kitu kizuri ambacho kwa sababu ujue watu wengi wanabeza. 113 Simba sio kitu kidogo.
Mm.
Yeah, sio kitu kidogo kwa sababu ujue David, wewe jiulize wachezaji wangapi Simba amaliza msimu miwili, mwingine msimu mmoja, mwingine miezi 6.
Kweli.
Anaingilia mlango wa mbele, anatokea mlango wa nyuma.
Wamenyolewa. Mm.
Kweli.
Lakini Jonas 110, yani Jona kwenye maisha yake ya mpira amewahi kuvaa jezi ya timu mbili tu.
Kaihudumia timu. Mm. Mhm.
Labda tuseme katika level za mtaani, labda timu ya kwetu na Sifu Combine, labda timu nyingine ni Mwanza United. Kutoka hapo jezi zibaki ni mbili tu. Taifa Stars, Simba Sports.
Simba.
Sawa, nimalize na habari ya mwisho. Anasema huyu Gamondi ni nabi mtupu.
Mm.
Aanza kwa kutembezea biti
Mm.
Biti.
Yanga.
Hiyo nimeipitia, yaani huyo kocha
Eh.
Nabi mtupu, unaposema nabi mtupu una maana gani?
anamaanisha ujue nini? Kwanza huyu kocha anasema yeye ligi zikianza hataki ile mipira mingi, ile pasi nyingi, yani zile hataki.
Mm. Mm. Eh.
Yeye anataka
Kuanzia juu chini huko.
Anataka kwa mama.
mabao tu. Aha.
Unajua kwa mama.
Eti kwa mama.
Kwa mama si mbele pale. Leta kwa mama hapa. Leta kwa mama.
Eti kwa mama.
Kwa hiyo hataki zile chenga chenga nyingi, yani vibaskeli vingi kama nani mchezaji fulani hivi wa Simba na mimi mzee wa Zengwe.
Usikae nao huo. Ukaa nao kama vipi tukupe uondoke nao.
Mm.
Mpira huo. Kuna lugha zake unajua mkenge.
Angalia.
Achia moja, achia moja, achia moja.
Achia moja, achia moja. Usikae nao, ukaa nao kama vipi tukupe uondoke
Eti achia moja, achia moja.
Maana hata hizo sigara yenyewe anavuta kidogo anampa mwenzake na
nao. Na mtazamaji wa Manara TV, na hii ilikuwa ni meza magazeti. Tukimaliza hivyo na mkunga hapo pamoja na binti Kigoli na Msudani wa mchongo Leila.
Mm.
Bana, kwenye wadhamini huko tuna K4S Security, walinzi hao, lakini pia Zahoro matelefoni.
Mm. Mm.
Wengine ni
JSM.
Same.
GSM. Wanasemaje GSM?
Jisoma unasemaje?
JSM wana vitu tena kuelekea katika siku ya kesho kwenye Eid al-Adha.
Mhm. Al Adha.
Bwana, kesho kina waka kesho.
Eh.
Kina happen kesho.
Huenda pia
Eh.
Kesho
tusije.
Wanasema ni idi ya kula nyama hiyo.
kaka, kesho sio huenda kitu sije. Huenda mimi nisije, sio huenda mimi kesho siji.
Kwa kesho wapi
Kwa hiyo kesho jamani, jukumu la meza magazeti kesho atakuwa nao dada yetu Betha Swaga, David Felicia ni mzee wa Zengwe, na kuna
Mm. Eh. Na David Felician.
Na Dev
kijana ataongezeka kesho aitwa Pablo Almas.
Alma.
Mm.
Mzee wa Kifaransa. Kesho mtamuona katika hii, kama sio hapo utamuona hapo. Mimi na Leila kesho muda kama huu tunapambana. Unajua kupambana?
Tunapambana.
Tunapambana kwenye meza.
Sema nyi wachoyo.
Wakati wenzetu walikuwa wanapambana, subiri.
Pambana nini?
Mwaliko hamna.
Wakati wenzetu mnapambana kwenye meza ya magazeti.
Eti Betha.
Sisi tunapambana kwenye meza ya
Ya
Lakini watu
nyama.
nyama.
wanauza.
Lakini pia nikuongezea hapo, mimi na Betha tutakuwa na mapambano yetu.
Ndio.
Bwana, asante sana na niwatakie mapambano yetu.
Mapambano yenu.
Asante sana na niwatakie asubuhi njema.